Tanasha Donna ameingia studio kutengeneza EP yake na S2Kizzy. Unafahamu amekuwa akipromote kwa muda sasa kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini hajaweza kuweka wazi pengine ni lini ambapo itakuwa imekamilika na kuweza kutoka rasmi. Sasa kinachoonekana, inaonekana bado ameingia kufanya kazi hii akiwa bado mjamzito, kwa sababu hakuna taarifa zozote za yeye kujifungua, na hata hii video ambayo ameiposti inaonekana imerekodiwa tarehe 18 ya mwezi wa 9, ambayo of course ni siku ya Jumatano, au sio? Sasa kwenye hii video ambayo ameiposti huwezi ukaona tumbo lake moja kwa moja, kwa hivyo ni ngumu kuelewa chochote kile kuhusiana na masuala ya tumbo lake na ujauzito. Na pointi ya msingi ni kwamba ameingia studio kutengeneza hiyo EP na ameweza kupost hizo video, ambapo kuna hii moja inayomuonesha S2Kizzy akiwa kama anagonga beats na nini hapo, alafu akaandika Donatella EP, na nyingine akaandika gotta give him one without cute Snapchat filter, yeah diggy. Umeona? Kwa hivyo ameingia kazini tena kutengeneza EP yake, na unaelewa kwa hali yake pengine wengi wangetegemea kuona hafanyi tena hizi kazi, anapata muda mwingi sana wa kupumzika, lakini inaonyesha pengine kwa kiasi gani bado ana hasira na anataka kufanikiwa zaidi kwenye upande huu wa muziki.
Yeah, ni kweli kabisa, na mimi nimependa kuona Tanasha Donna iko serious kabisa na kazi ya mziki, na nafurahi kuona kiwanda hiki kinaongezeka kuwa na watu wengi kila siku. So kikubwa tu mimi nina hamu ya kusikia hiyo kazi yake EP ikiwa imekamilika, tuweze kuona ngoma zitakuwa ngapi, ubora wa ngoma, lakini pia hata aina za nyimbo ambazo pengine humo zitakuwepo, tusikilize uwezo wake. Na mimi nimwombee tu Mungu akamilishe, na tunaona jinsi gani ambavyo ameamua. Ni mjamzito lakini anaamua kuingia chimbo kabisa, kuingia studio kuandaa kazi zake. Yuko serious kabisa na kazi ya muziki. Lakini hii ni miezi ambayo kwake yeye muda wote kuanzia sasa anaweza akajifungua, si ndo manake? Lakini unaona kabisa yeye hajali hilo, anaingia kufanya kazi kama kawaida, japo hatujui, pengine inawezekana hizi picha au video ni za zamani, kwa sababu ukiziangalia hatuwezi kujua kama ni za zamani au ni za leo. Kama ni za leo,
Kuna moja amerekodi hapa inaonyesha tarehe, na ndio maana nikaweza kuamini kwamba hii video ni latest kabisa, imerekodiwa tarehe 18 ya mwezi huu wa 9. Unaelewa kwa, na imeandika kabisa hapa ni Jumatano. Kwa hivyo inaonekana ingawa kwenye hii video huwezi kuona ile tumbo lake lionekane vizuri, na ndio maana ni ngumu kuelewa kwamba tumbo lipo ama halipo.
Okay. Basi kama ni za muda huu tumpongeze, yuko na hali ya ujauzito katika hatua za mwisho, lakini bado anaamua kuingia kazini na kuandaa EP kwa ajili ya mashabiki zake na watu wote ambao wanapenda mziki mzuri kwa Tanasha Donna. So mimi nimwombee makubwa tu, Mwenyezi Mungu amjalie, afanye kazi salama na tuweze kuona basi mziki wake mzuri ukimfikia kila mmoja Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Sawa, mimi mwenyewe nategemea surprise kwa sababu alishawahi kutangaza kipindi kabla hajatoa wimbo wake ule, akasema kuna collab na msanii mkubwa inakuja. Kwa hivyo pengine collab hiyo inaweza ikapatikana kwenye EP yake ama extended play, so you never know, tutegemee surprise yoyote kutoka katika hizi kazi za Tanasha Donna. Na unafahamu uwezo wa S2Kizzy, amekuwa akiweza kumaintain kutengeneza nyimbo za aina tofauti tofauti, yani hatabiriki S2Kizzy. Muziki wake akitoa kwa mfano wimbo umetoka leo na wimbo utakaotoka kesho ni nyimbo mbili tofauti. Kwa hivyo hata EP nadhani itakuwa ni EP moja kali sana kwa kutokana na uwezo mkubwa wa producer S2Kizzy. Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.